Wakati Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikitangaza mikakati ya kukabiliana na kuenea kwa virusi vya korona, zuio la mikusanyiko isiyo ya lazima ilikuwa moja ya mikakati hiyo, lakini wapo baadhi ya wananchi wanadaiwa kutotilia maanani katazo hilo. Katika kufuatilia utekelezaji wa maelekezo hayo ya serikali, mkuu wa wilaya ya Magharibi A Unguja Abeid Juma Ali anafanya ziara katika fukwe ya Chuini na kukutana na makundi ya watoto, jambo ambalo linamsukuma kutoa onyo kwa wazazi wa watoto hao.
Kama kuna mzee ananuna mtoto wake hataki kupigwa, basi mimi nitajibu. Lakini mtoto hasikii, anakuja bichi, mtandikeni. Mzazi wake tumshtaki. Kwa sababu kama serikali imetoa amri ya kwamba, manake amri ya serikali ni sheria.
Wakizungumzia zoezi hilo, wakazi wa eneo hilo wamewashauri wazazi na walezi kutowaachia watoto wao kuzurura ovyo, badala yake wawasaidie kudurusu masomo yao.
Wasichukulie ile swala kwamba la maskhara, halafu wazee wasiwaruhusu watoto wadogo wanakuja pwani na dada zao, wakati hii hali halisi ya huku pwani ilivyo, mazingira yake hawayajui.
Zoezi litakuwa endelevu mpaka hali ya kimazingira au ya masuala ya corona yawe shwari katika visiwa vyetu na dunia kwa jumla.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad ameishauri Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuweka utaratibu mzuri utakaowasaidia watumishi wa umma na wananchi wanaotumia usafiri wa umma kujikinga na ugonjwa wa COVID-19.
Usafiri wa umma na hasa daladala nao ni hatari. Kuendelea kuachia watu bila mpango wowote thabiti wa kuenda na kurudi kutoka kazini, hususan katika ofisi za umma, ni hatari nyingine. Nafahamu kuwa kuna mipango mbalimbali inafanywa hivi sasa kupunguza msongamano wa wafanya kazi katika ofisi za serikali, lakini kujiuliza ni kuwa ipo wapi sera ya Shirika la Afya Ulimwenguni ya kuwashajiisha wanajamii kubaki majumbani.